Hujambo msikilizaji, ni wasaa mwingine tena tunapokutana katika matangazo haya ya jioni leo, ikiwa ni Jumamosi ya Mei 13 mwaka 2023. Karibu tuwe sote.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Urusi imesema kuwa Ukraine imetumia makombora ya masafa marefu ya Uingereza kuyalenga maeneo ya kiraia katika mji wa Lugansk. Mashambulizi ya anga yameendelea leo kwenye mji mkuu wa Sudan, Khartoum, huku wawakilishi wa pande hasimu wakikutana Saudi Arabia. Na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema atakubali matokeo ya uchaguzi utakaofanyika kesho na kujiuzulu iwapo atashindwa. Habari kamili. Moscow. Urusi imesema kuwa Ukraine imetumia makombora ya masafa marefu ya Uingereza kuyalenga maeneo ya kiraia katika mji wa mashariki wa Lugansk na kuwajeruhi watoto sita. Wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema jana usiku kuwa vikosi vya jeshi la Ukraine vilishambulia maeneo mawili ya raia. Kwa mujibu wa wizara hiyo, ndege ya kivita chapa Sukhoi Su-24 iliyokuwa imebeba makombora hayo na ndege ya kivita chapa MiG-29 zimedunguliwa. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo amewasili Roma na kupokelewa na rais wa Italia Sergio Mattarella kwenye makazi yake rasmi. Mattarella amekuwa akionyesha mshikamano na Ukraine katika mapambano yake dhidi ya uvamizi wa Urusi. Zelensky ambaye anatarajia kuiomba Italia msaada zaidi, anakutana pia na waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis. Aidha, Zelensky kesho anatarajiwa kuwasili mjini Berlin nchini Ujerumani. Khartoum. Mashambulizi ya anga yameshuhudiwa leo kwenye mji mkuu wa Sudan, Khartoum, huku wawakilishi wa pande hasimu wakikutana Jeddah, Saudi Arabia, kwa mazungumzo ya kuzuia janga la kibinadamu. Mtu aliyeshuhudia ameripoti kuhusu mashambulizi ya anga ya jeshi dhidi ya kikosi maalum cha wanamgambo wa RSF wakati mashambulizi hayo yakiingia wiki yake ya tano. Zaidi ya watu 750 wameuawa na maelfu wameyakimbia makazi yao kutokana na mapigano ya kuwania madaraka kati ya mkuu wa majeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na msaidizi wake kamanda wa vikosi vya RSF Mohamed Hamdan Daglo. Siku ya Alhamisi, wawakilishi wa pande zinazohasimiana nchini Sudan walikubaliana kuhusu mpango wa kuwalinda raia na kuruhusu upelekwaji wa misaada ya kiutu ingawa mapigano bado yanaendelea. Mazungumzo ya kesho yataangazia jinsi ya kutekeleza makubaliano hayo na kuwaondoa wanajeshi kutoka kwenye maeneo ya raia. Ankara. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema atakubali matokeo ya uchaguzi utakaofanyika kesho na kujiuzulu iwapo atashindwa na kukanusha wasiwasi uliopo kwamba huenda asiondoke madarakani. Akizungumza jana usiku katika televisheni, Erdogan amesema nchini Uturuki wanaingia madarakani kwa njia ya kidemokrasia na iwapo nchi hiyo itaamua tofauti, atafanya kile ambacho demokrasia inahitaji. Alikuwa akijibu swali aliloulizwa kama atang'ang'ania madaraka. Amefafanua kuwa chama chake kitaheshimu matokeo yoyote yatakayotoka katika sanduku la kura. Rais huyo wa Uturuki amesema kama upinzani una wasiwasi kuhusu usalama wa uchaguzi, wanapaswa kufuatilia vituo vyote vya kupigia kura na kuhakikisha usalama kama ambavyo chama chake kitafanya. Hata hivyo, Erdogan amesema anaamini atachaguliwa tena kwa muhula mwingine pamoja na kupata wabunge wengi katika uchaguzi wa kesho. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Berlin. Chama cha wafanyakazi wa reli na usafiri nchini Ujerumani EFG kimesema kimefuta mgomo wa siku 3 wa usafiri wa treni. Vyombo vya habari vya Ujerumani vimetangaza leo kuwa chama hicho kimefuta mgomo huo wa nchi nzima baada ya kufikia makubaliano na shirika la usafiri wa reli nchini Ujerumani Deutsche Bahn. Mgomo huo wa saa 50 ulipangwa kuanza kesho jioni na ulitarajiwa kuathiri pakubwa usafiri siku ya Jumatatu na Jumanne wiki ijayo. Hata hivyo, taarifa kuhusu makubaliano yaliyofikiwa bado hazijawekwa wazi. Awali Deutsche Bahn iliomba mahakama kutoa haraka amri ya kuzuia mgomo huo kwa maslahi ya wateja. Mapema shirika la Deutsche Bahn lilisema lingefuta safari zote za treni za umbali mrefu na huduma zote za usafiri wa majimbo wakati wa mgomo huo. Kinshasa.
Watu watano wameuawa katika shambulizi lililotokea magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msemaji wa jimbo la Kwango, Adela Nkisi, amesema wapiganaji wa Mobondo walikishambulia kijiji cha Bashongo kwenye jimbo hilo jana usiku. Nkisi amesema kwamba wanajeshi wawili, askari polisi mmoja na raia wawili wameuawa katika shambulio hilo, akisema kuwa wanajeshi hao walikatwa vipande vipande. Symphorian Kwengo, kiongozi wa kiraia wa Kwango, amesema kwamba mapigano kati ya wapiganaji wa Mobondo na vikosi vya usalama yalisababisha vifo vya takriban watu wanne. Siku ya Alhamisi, mwanajeshi mmoja na wanamgambo wanne waliuawa katika shambulizi linalodaiwa kufanywa na Mobondo katika kijiji cha Nguma kwenye jimbo la Kinshasa. Karachi. Waziri Mkuu wa Pakistan Shahbaz Sharif amewaamuru polisi kuwatafuta na kuwakamata wote waliohusika katika vitendo vya ghasia baada ya waziri mkuu wa zamani Imran Khan kukamatwa mapema wiki hii na kusababisha ghasia za nchi nzima. Wafuasi wa Khan waliokuwa wanapinga kukamatwa kwake siku ya Jumanne kwa madai ya ufisadi walivamia majengo ya jeshi na kuchoma moto wa jengo la kituo cha televisheni ya taifa, kuharibu mabasi, walipora kwenye nyumba ya afisa wa juu wa jeshi na kuziharibu mali nyingine, hatua iliyosababisha kukamatwa kwa watu 2,000 na jeshi kusambazwa kwenye miji kadhaa. Takriban watu wanane waliuawa katika ghasia hizo. Khan aliachiliwa kwa dhamana jana, baadaye leo anatarajiwa kuwahutubia wafuasi wake kwa njia ya mtandao. Aidha, huduma za mitandao ya kijamii ya Facebook, YouTube na Twitter haipatikani tena kuanzia leo baada ya huduma hiyo kurejea tena jana usiku. Tokyo. Kundi la nchi saba zilizoendelea zaidi kiuchumi duniani G7 linatarajiwa kukubaliana kuhusu kuanzisha mpango mpya wa kusambaza chanjo kwenye nchi zinazoendelea katika mkutano wa kilele wa viongozi wa G7 wiki ijayo. Gazeti la Japan Yomiuri limeripoti leo kuwa mpango huo mpya unakusudia kukusanya fedha kwa ajili ya kutengeneza na kununua chanjo pamoja na kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ili kujiandaa kwa janga lijalo la kimataifa. Katika mkutano wa leo wa mawaziri wa fedha na mawaziri wa afya wa G7 wamekubaliana kutoa msaada kwa nchi zenye kipato cha chini na kile cha kati ili kusaidia kuongeza jukumu lao katika mfumo wa kusambaza bidhaa zinazohusiana na nishati. Viongozi wa G7 watazingatia iwapo watoe tamko kuhusu jinsi ya kukabiliana na janga la kimataifa katika mkutano huo utakaofanyika kuanzia Mei 19 hadi 21 kwenye mji wa Hiroshima nchini Japan. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Noa Bongo, jenga maisha yako.